Kipindi cha kwanza ni kweli hatukucheza vizuri sana, na hatukucheza vizuri sio kwa sababu tulikuwa na uzembe. Hatukucheza vizuri kwa sababu KMC pia na wao walicheza vizuri first half. Walijaribu kucheza vizuri sana kwenye kujilinda hapa nyuma. Nafasi ya kwanza ambayo tulipata kupitisha mpira wetu kwa Pacome kwenda kwa Maxi tukafunga. Lakini ukiangalia dakika nyingine zote walikuwa watu force twende pembeni tupige cross. Tulikuwa hatupati nafasi ya kupita katikati, kupita vile ambavyo Yanga tumezoea kupita. Na wakawa na usharp. Baada ya sisi kufunga goli ni kama tuka switch off kidogo, wakawa na usharp, tukafanya mistake hapa, wakapata foul. Faida nafikiri ya jua, Diarra akaucheza ule mpira kile alicheza katika eneo ambalo Saliboko alikuwa yuko active na akafunga goli zuri. Kwa hiyo tulipokwenda vyumbani, sijua mwalimu alizungumza nini, lakini naamini alikwenda kuwakumbusha umuhimu wa dakika 45 za kipindi cha pili kuja kucheza kwa umakini. Pressure ni kubwa sana, watu wanahitaji matokeo, players wanacheza kwa pressure kubwa. Baada ya goli la pili kila kitu kilifunguka. Nafikiri uliona tumecreate nafasi nyingi, magoli tumefunga mawili mengine tena, players wakaanza kucheza bila pressure. Na hii inairudia kila siku. Kinachotuumiza hapa sasa hivi ni pressure tu.